Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996 meli ya MV Bukoba ikitokea Bukoba kwenda Mwanza ilizama maeneo ya Bwiru, Mwanza, na katika ajali hiyo takriban watu 800 walipoteza maisha. MV Bukoba ilikuwa ni meli ya abiria na mizigo iliyokuwa ikitoa huduma katika ziwa Victoria kati ya miji ya Bukoba na Mwanza chini ya uendeshaji wa iliyokuwa idara ya usafiri wa majini Marine Service ya shirika la reli Tanzania, Tanzania Railways Corporation kwa kifupi TRC. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya tano imejipambanua katika kuboresha usafiri kwa njia ya maji katika maziwa makuu kwa kufanya miradi mbalimbali. Miongoni mwa miradi hiyo inajumuisha ukarabati wa meli mbili katika ziwa Victoria, yaani MV Victoria na MV Butiama, na sasa zinaitwa New MV Victoria hapa kazi tu na New MV Butiama hapa kazi tu. Pia tuna miradi ya ujenzi wa cherezo kikubwa na ujenzi wa meli mpya kubwa kule bandari ya Mwanza Kusini. Kwa kuwa tumekarabati meli na kujenga meli mpya katika ziwa lile lile ilikotokea ajali ya MV Bukoba, nimeona leo niwajulishe wananchi jinsi serikali ilivyojipanga kuhakikisha inarejesha usafiri katika ziwa Victoria. Tangu kutokea ajali hiyo, serikali imeendelea kujizatiti kwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha usalama wa usafiri wa majini. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Moja, uboreshaji wa sheria na mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini. Ndugu wanahabari, serikali ilibadilisha sheria ya Maritime Transport Ordinance ya mwaka 1967 na kutunga sheria ya Merchant Shipping Act mwaka 2003 ili kusimamia usafiri wa majini. Aidha, katika kuimarisha utekelezaji wa sheria hiyo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, imetengeneza kanuni 27 ili kuiwezesha mamlaka inayodhibiti usalama wa usafiri wa majini kusimamia utekelezaji wa sheria hii. Serikali iliunda mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini, Surface and Maritime Transport Regulatory Authority, kwa kifupi ilijulikana kama SUMATRA, ili kusimamia usafiri wa nchi kavu na majini. Na mamlaka hiyo ilianza kazi rasmi mwaka 2004. Mwaka 2018 serikali imeboresha taasisi hiyo kwa kugawanya majukumu ya usimamizi na udhibiti wa usafiri wa majini na usafiri wa nchi kavu kwa kuunda shirika la uwakala wa meli Tanzania, Tanzania Shipping Agency Corporation, kwa kifupi TASAC. Chini ya sheria ya Tanzania Shipping Agency Act 2017 na mamlaka wa udhibiti wa usafiri wa ardhi LATRA. Serikali imeendelea kuimarisha usimamizi wa usalama wa usafiri majini kwa kuhakikisha uwepo wa ofisi na wakaguzi wa meli wa TASAC katika mikoa yote inayopakana na maziwa makuu, ikiwa ni pamoja na Ziwa Victoria na pia bandari ya Hindi. Usimamizi huu unahusisha Roman 1 kuimarisha michoro ya meli na kusimamia ujenzi wa meli mpya na mabadiliko ya miundo ya meli. Roman 2 kusajili, kufanya ukaguzi wa kila mwaka na kutoa vyeti bora kwa meli zilizokidhi viwango vya ubora. Roman 2, kufanya kaguzi za kawaida na kushtukiza na kuzuia meli zisizo salama kusafiri kufanya safari. Ukaguzi huu pamoja na mambo mengine unahakiki kuwa meli zote zinazofanya safari majini zina vifaa vya kujiokoa vinavyotosheleza idadi ya watu waliomo kwenye chombo na kuhakikisha na kuhimiza abiria wanapewa maelezo ya kutumia vifaa hivyo vya kujiokolea. Pia uhakiki uwepo wa vifaa vya mawasiliano na vifaa vya kuzimia moto vinavyofanya kazi. 2, kuboresha shughuli za utafutaji na uokoaji, Sea and Rescue, Search and Rescue. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kuwekeza katika kuimarisha shughuli za utafutaji na uokoaji, search and rescue. Hii ni pamoja na kuanzisha kituo cha uokoaji na utafutaji cha Dar es Salaam. Serikali kwa kushirikiana na Shirika la Bahari Duniani, International Maritime Organization IMO, imejenga kituo cha kuratibu shughuli za utafutaji na uokoaji katika bandari ya Dar es Salaam. Maritime Rescue Coordination Center kwa jina la Kiingereza, ambayo iko Dar es Salaam. Kituo hiki kinasimamiwa na TASAC na kinafanya kazi saa 24 siku 7 kwa wiki. Kituo kinatoa huduma katika maeneo yote ya maji ikiwa ni pamoja na maziwa makuu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Muda wowote chombo kikiwa na dharura majini kinaweza kutoa taarifa kwa taasisi hii Dar es Salaam kwa namba zifuatazo: 08001100101 au namba 0800110107 bila gharama yoyote, yaani bure. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa kupitia mradi wa ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Multinational Lake Victoria Maritime Communications and Transport, serikali imeendelea na juhudi za kujenga kituo cha kuratibu shughuli za utafutaji na uokoaji Ziwa Victoria katika jiji la Mwanza na kuweka mawasiliano ya hakika katika Ziwa Victoria. Kituo hiki kitakuwa kituo kikuu katika Ziwa Victoria katika Afrika Mashariki. Vile vile kutakuwa na vituo saidizi Kisumu, Kenya na Port Bell, Uganda. Na pia kutakuwa na vituo vidogo 6 kwa upande wa Tanzania katika maeneo ya Mwanza South, Ukerewe, Musoma, Bukoba, Geita na Sengerema. Lengo ikiwa ni kuhakikisha eneo lote la Ziwa Victoria linakuwa na mawasiliano ya hakika, hususan wakati wa uhitaji mara itokeapo dharura. Tatu, miundombinu ya bandari. Ndugu wanahabari, kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania Port Authority, kwa kifupi TPA, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya bandari katika maziwa makuu na bandari ya Hindi ili kuwezesha bandari kuwa salama na zenye ufanisi zaidi. Juhudi hizi ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa bandari zilizopo Ziwa Victoria na nyingine za maziwa makuu, na pia upanuzi na ukarabati wa bandari za bahari ya Hindi ikiwa ni pamoja na Dar es Salaam, Tanga, Mtwara katika bahari ya Hindi. Namba 4, uboreshaji wa mafunzo na utoaji vyeti vya mabaharia. Ndugu wanahabari, kupitia uboreshaji wa sheria ya TASAC, serikali imeimarisha usimamizi wa mafunzo na utoaji wa vyeti vya mabaharia chini ya Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI. Kwa mujibu wa itifaki ya kimataifa, vyeti vya mabaharia vinavyotolewa na TASAC Vinatambuliwa kimataifa na hivyo mabaharia wa Tanzania wanaweza kufanya kazi katika meli yoyote duniani. Namba 5, hitimisho. Ndugu wanahabari, tangu mwaka 1974 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko ni mwanachama wa Shirika la Bahari Duniani, International Maritime Organization, IMO. Serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na Shirika la Bahari Duniani katika kutekeleza itifaki za kimataifa zinazosimamia usafiri wa bahari duniani. Tanzania, kwa kuzingatia vipaumbele vya taifa, imeridhia jumla ya itifaki 23 za shirika hili la usimamizi wa bahari duniani, ambapo utekelezaji wa itifaki hizo unafanya meli, bandari na shughuli za usafiri wa bandari Tanzania kuendeshwa kwa usalama kwa viwango vya kimataifa na kwa mabaharia wake kutambulika na kukubalika kimataifa. Ndugu wanahabari, kwa kutekeleza hayo mambo makubwa matano, ni imani yangu sasa kwa usalama wa usafiri kwa njia ya maji ni salama na utaendelea kuwa salama chini ya usimamizi wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ninayoiongoza. Ndugu wanahabari, sambamba na kumbukizi hili la miaka 24 tangu kuzama kwa meli ya MV Bukoba, naomba nidokeze kuwa kufuatia kufungua anga letu la Tanzania tarehe 18 Mei 2020, leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020, majira ya saa 3 asubuhi, ndege ya kwanza iliyobeba watalii ikitokea Ugiriki imetua katika kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, ikiwa ni mwanzo kabisa wa kurejea kwa usafiri wa anga kwa ndege za kimataifa nchini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.